Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema wamemuomba waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo kuingilia kati deni la mkopo wa shilingi bilioni 12.4 kutoka mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF uliotumika katika ujenzi wa jengo la Machinga Complex ambalo sasa limefikia shilingi bilioni 57. Meya huyo ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamali Hashim na kueleza kuwa hivi sasa deni hilo halilipiki na hawataweza kulipa kutokana na kutoridhika na utaratibu wa baadhi ya nyaraka za makubaliano ya ujenzi wa jengo hilo lililoko Ilala jijini Dar es Salaam.
Deni hili limeongezeka kwa kiwango kikubwa kutoka mwaka jana ambayo ilikuwa bilioni 42 na sasa ni bilioni 57, ongezeko la shilingi kama bilioni 15 hivi ambazo kimsingi tunadaiwa na NSSF. Deni hili kila mwaka lina kama lina double hivi, na nadhani ni watu wa hesabu, watu wahasibu wanaweza kuwa makini zaidi na wanajua nini kinafanyika, lakini tunafikiri Mheshimiwa Jafo, waziri wa TAMISEMI, alikuja na mawazo ya kutaka kutusaidia ili tuweze kuondokana na mzigo huu wa deni.
Kwa mwaka jana deni hili lilikuwa bilioni 42 na sasa mwaka huu deni linafika bilioni 57. Je, linalipika?
Tunalia kwamba deni linakuwa kubwa na mambo ni mengi, na sisi tunaona kabisa hatuwezi kulilipa. NSSF wanadai, unajua kama unavyojua NSSF hizi ni fedha za wananchi, fedha za walipa kodi, watu wameweka pale, ni mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo unaweza kuelewa wao wanajua waliwekeza kwenye mradi ambao utalipa. Sasa leo sisi tunasema hatuwezi kulipa. Kwa hiyo kuna changamoto. Sasa kwa nini hatuwezi kulipa? Deni halilipiki kwa sababu bado hatujajiridhisha kwamba je, ni kweli taratibu na mambo mengine, nyaraka. Kwa hiyo kuna mambo mengi hivi ambayo yanatakiwa sisi tujiridhishe, lakini sio hivyo tu. Ndio maana sasa tunasema Mheshimiwa Jafo kwa kupitia ofisi yake alimtuma Mheshimiwa waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mkunda kuja kwetu ili angalau aweze kutusaidia. Na alichofanya naibu waziri ni kuunda kamati ambayo itawaleta watu wa NSSF pamoja na jiji la Dar es Salaam, ambayo kwa sasa itakuwa chini ya katibu tawala wa mkoa RAS Mama Mbando, ambaye kimsingi anaendelea kuhakikisha kwamba wanakaa pamoja na kutafakari namna bora ya hilo deni, kama kweli sisi jiji tunastahili kulipa, kwa sababu sio jiji linalipa, ni watu wa Dar es Salaam wanalipa, kwa sababu tukilipa maana yake ni kodi za watu wa Dar es Salaam wanalipa, kwa sababu tunaangalia tangu tumekuwepo pale infrastructure, jinsi ambavyo limekuwa designs liko nzuri, lakini kule juu watu wakai.
Kulikuwa kuna mazungumzo kati ya NSSF na jiji la Dar es Salaam kwa namna gani deni hili ambalo mnadaiwa nyie halmashauri ya jiji mnaweza mkalilipa. Mazungumzo hayo yamefikia wapi?
Ilikwama na tukaomba tusaidiwe na AG, mwanasheria mkuu, kutushauri, na mwanasheria alitushauri akasema, akaturudisha tena ule mpira akasema sisi bado tunaweza kuendelea na mazungumzo bado na NSSF. Yeye mwenyewe aliona bado tuendelee kuongea na NSSF. Lakini sasa na sisi tulivyoona jambo hili limekuwa hivyo kwamba mazungumzo hayawezi kuwa na tija, tukamwomba waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jafo atusaidie. Na tunamshukuru Jafo sasa ameingilia jambo hili kati, tunaona sasa suluhu inaenda kupatikana.
Meya wa jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inakusanya kiasi gani katika jengo lile kwa mwezi au kwa mwaka?
Fedha ndogo sana, fedha ndogo ambazo kimsingi kitakwimu lazima nione nimejiridhisha kutoka kwa mkurugenzi, naweza kuwa nisisemee vizuri takwimu kiasi gani kwamba tunakusanya kiasi gani, lakini kadri ambavyo tumekuwa tukilitoa kwenye kamati yetu ya fedha tunajua fedha sio nyingi za kutosha. Nafikiri kipindi kingine ukija nitakuwa na data kamili. Ni bahati nzuri tu ama bahati mbaya umenishtukiza leo, sasa naweza kuwa sina data kamili kwamba ni shilingi ngapi tunakusanya pale, lakini ninachokijua fedha ni chache.